Haya, mchanganyiko wa maji haya tunayoenda kuyatengeneza yatakusaidia kupunguza uzito, yataondoa uchafu kwenye mwili kupitia kukojoa, yani utakojoa sana. Vile vile inasaidia kuboost metabolism yako, hivyo utajikuta unapunguza kilo ndani ya muda mchache sana. Haya, tango katika huu mchanganyiko wetu unajua kabisa kazi yake. Tango ina wingi wa maji na vile vile inasaidia ngozi yako kuwa vizuri na kuwa smooth. Kwa hiyo ina detox mpaka ngozi yako. Kwa hiyo kama una matatizo ya ngozi, vile vile hii ni yako. Haya, mchanganyiko wetu huu pia una vitu vingi sana ambavyo utaviona. Inaenda kama kwa mfano kama cinnamon. Cinnamon inaenda kusaidia, namaanisha mdalasini, inaenda kusaidia kupunguza mafuta pia na vile vile kufukuzia mbali appetite. Nasema kufukuzia mbali appetite maana yake ni kwamba appetite itakuwa kidogo, si ndio? Haya, twende tukaangalie, na vile vile kuna apple ndani, twende tukaangalie jinsi gani ambavyo inafanya kazi na tunavyoandaa. Haya, kwa kuanza mimi hapo na apple. Apple nimetumia 3, nina limao nimetumia 3 pia. Hiyo hapo ni tangawizi, nimeicrush, nimeisaga, yani nimeisaga kwenye kisagio cha nani cha kile cha nyanya, kwa sababu naamini napenda ile taste ikolee zaidi, na ndio maana nimevicrush vidogo vidogo sana. Haya, hapa tango nimetumia tango 2 kwa sababu ni zilikuwa ndogo ndogo, nimetumia 2. Alafu huo ni mdalasini, ni wa mdalasini wa mti. Nimetumia mdalasini miti kama mitatu minne. Mdalasini nimeanza kwanza nimeuchemsha kwa maji ya yani nimechemsha maji ya moto nikauloweka kwa muda kwanza, kwa sababu ukiweka kwenye maji ya baridi it take time. Kwa hiyo nimeweka kwenye maji ya moto nikaweka pembeni ukapoa. Mchanganyiko huu utengeneze mapema basi, mapema hata kwenye saa 12 jioni ama saa 1. Yes, ili ikae muda mrefu, yani tuite overnight. Vile vile nimeweka hii hapa minti. Minti pia nimeweka fungu moja la mkononi nikatupia hapo. Jitahidi jinsi ya ukataji wako sana sana kwenye limao. Limao ukikosea kuikata maji yote yanakuwa machungu. Kwa hiyo kata slice bila, yani slice kama nilivyozikata hivyo ndogo ndogo. Okay, sasa utaweka maji. Mimi hapa naweka maji lita 2 kwa sababu ni ya familia nzima. Yes, naweka maji lita 2. Alafu maji ya mdalasini yetu ndo haya hapa yameshapoa. Kwa hiyo naweka humo kwenye nani, kwenye mchanganyiko wetu, ndio na mimina maji yetu lita 2. Jamani sorry, ni maji lita 5 jamani, hata mnikumbushe na nyie nao jamani. Maji ni lita 5. Si unaona hata chombo ni kikubwa eh. Nishazoea kutengeneza maji lita 2 nikijua ni mimi mwenyewe. Sasa hivi watoto wameshakuwa wana purukushani, kwa hiyo natakiwa nitengeneze maji mengi. Hiyo ni maji lita 5 jamani. Nilikuwa nasema lita 2. Mnisamee sana. Haya maji ndio hayo utaweka. Ukishaweka kama hivyo unamaliza, unafunika mpaka kesho yake asubuhi. Natumai umetengeza mapema, yani ya maximum ikae masaa 12. Si ndio? Ama ambao masaa unalala. Ndio maana nasema ukiweka mapema saa 1 au saa 12 jioni itapendeza sana. Unaweka kesho yake ndio unaanza matumizi ya kunywa asubuhi. Haya jamani, hii ndio detox yetu. Nadhani umeelewa namna ya kutengeneza na faida yake mwilini, na utumie ndani ya siku 14, alafu uangalie uzito wako after 14 days, yani siku 14, angalia uzito.